Mwanaume kijana, hakikisha unamzidi huyo unayetaka kumwoa mambo matatu. Nasema matatu tu leo. Mzidi umri, mzidi akili, elimu na hekima. Jambo la tatu, mzidi pesa. Tafuta pesa umzidi. Mke, mzidi mumeo mambo haya. Mzidi subira, mzidi usafi, uwe smart. Mzidi mipango, mzidi mipango, kwa sababu wakati mwanaume anaweza kufanya jambo moja kwa wakati mmoja, mwanamke anaweza kufanya mambo 10, 20 kwa wakati mmoja. Na hivyo akili ya mwanamke ichangamke, awe na mipango. Lakini jambo la nne, upendo. Mwanamke ameumbwa na upendo tu, ndio maana sisi hatukuambiwa kupenda. Pia mzidi maombi, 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 maombi. Mnatakiwa kuwa sawa katika mambo haya. Maelewano, wote muelewane, wote mvumiliane, heshima na adabu wote mpeane. Mambo ambayo hamtakiwi kuyafanya pamoja mnapokuwa kwenye mahusiano ya uchumba. Moja, tendo la ndoa. Jambo la pili ambalo hamtakiwi kufanya pamoja, hamtakiwi kununua mali pamoja katika hali ya uchumba. Jambo la tatu, msianze kuishi pamoja kabla hamjaoana. Jambo la nne, hamtakiwi kupata watoto kabla hamjaoana.